Bana, tuzungumze kiduchu kuhusu swala la tuzo Roma, na ulikuwa umeligusia kidogo.
Na ameliongelea hapo kidogo. Yes.
Tunajua serikali imedhamini tuzo, zimerudi baada ya kuzikosa kwa miaka mingi kidogo kwa sababu ya udhamini, mambo ya kuendesha ni ghali, wasanii mjajiandikisha, maana utaratibu ndio mjiandikishe na muweze kujipendekeza.
Mjipendekeze.
Wengine wamejitoa na kila upande una sababu zao. Mtazamo wako ni upi kuhusu hili ambalo tunalizungumza na ushauri wako kwa pande zote mbili, kwa maana kuna wale ambao wamejiandikisha BASATA alafu wakajipendekeza kwenye kushiriki tuzo, na kuna wale ambao wamejiandikisha BASATA lakini wanaona kujipendekeza ni kama mchongo fulani, inakuwaje yani? Tupe mtazamo wako kwenye hili.
Fine. Nimeongea na baadhi ya wasanii, tuna discuss mimi.
Ni hapa katika kuboresha, ili tuboreshe tuzo zetu.
Yes. Tunakwambia nimeongea na baadhi ya wasanii, tunabishanaga huko kwenye vilinge, tuko sana. Naogopa sometimes kwenda deep kwa sababu nilisikia Shilole alisema wasanii wanalalamika kwa sababu hawapo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo sometimes ukiongea negative unaonekana kwa sababu wewe Dula haupo, ungekuwepo usingeongea. Hiyo nao ni mbaya, na mimi nimetoa wimbo nataka support za watu wote, naogopa kuwataka watu. Ila honesty, kuna vitu vingi vina disappoint ukicompare na huko tulipotoka. Nilipenda HANSCANA. HANSCANA aliposti kitu, yani ile ni mfano ambao uko wazi, ukiutazama tu unaona kabisa hai make sense. Kwa hiyo nadhani utaratibu mliokuwa mnaufanya Dula zamani, ile mnaandaa academy, mnachagua wasanii, mnachuja mpaka mnapata wale, ulikuwa ni bora. Huu wa kuwasilisha kazi, tulikuwa tunaongea na Moni juzi juzi hapa, nikamwambia no, hata ukiangalia huku kwenye matuzo ya nje wanafanya, wana submit. Ila nani ana submit? Haiwi hivyo kama msanii anasema yani mimi nitoke nikasubmit kazi zangu. Ah, no. Kuna hizi distribution companies, kuna media, sawa, kuna makunda, kuna taasisi ambazo zina submit kazi hadi record label. Haiwi kama ile tunasema kwamba mimi ndo Roma nachukua mziki wangu na upeleka BASATA kama watu wanavyochukua. Shida sio tu kusubmit. Shida ni kwamba wakisha submit yule anayekaa na kuchuja, yani kitu gani anakichagua. Kwa hiyo kuna hizo phases nyingi, nadhani kwa tuzo za nje hata ukiangalia kwenye magugu huko wanaelekeza vizuri. Kuna phases ya kwanza, ya pili, unapita mchujo mpaka wale watano tunawa present wanakuwa ni bora kweli na wanakuwa wamechujwa na watu. Lakini kama HANSCANA aliposti, sitaki ndio hiyo kutaja, aliposti kama mwisho wa siku outlet yetu inakuja kuwa mtu kama yule, hiyo hainichoreshi mimi, namchoresha hadi Dula kama ulikuwepo kwenye academy.
Asikuwepo bro.
I'm sorry. Kwa hiyo nadhani academy watu wanawachagua wawe makini, wawe makini sana, na tubadilishe utaratibu wa kusema kwamba chochote kinachokuwa submitted sisi tunakipokea na tunakipeleka. Hatutaweza kujenga, alafu zitapoteza mvuto. Zikipoteza mvuto hazitakuwa na thamani tena. Yaani tunatakiwa tutengeneze kitu tofauti. Nadhani ule mfumo wa zamani kidogo ulikuwa mzuri, turekebishe mapungufu machache kuliko huu wa sasa hivi wa kwamba hakuna academy ambayo iko makini, pengine inaangalia ni kitu gani sasa tukilete kama nominees.
Oh yeah. Nakuelewa.
Lakini hongera kwa wote waliopata, yani ndio ishakuwa. Kwa hiyo tutishe tu 2023 mwakani tujipange tena, tusiharibu ugali wao.
Yeah.
Yeah.